Ya Alliance de Force.
Fainali Jumapili tarehe 7. Tuambie maandalizi yako ikoje mpaka sasa?
Labda tu niseme kwamba maandalizi ya Jumapili, fainali ya Alliance de Force na Regie des Eaux, maandalizi ni mazuri. Maandalizi ni mazuri.
Abedi TV, jicho la nyumbani.
Yap, niko pale pale. Onana namba 1, Onana save. Sasa hivi ndo majina mengine. Onana namba 1, Onana save. Hayo ni majina ambayo nimemuongeza mimi kama mimi, na itakuwa vizuri akianza kuyatumia. Yaani akianza kutaja majina yake anaanza Onana namba 1, anamalizia na Onana save. Goalkeeper namba 1 wa Alliance de Force. Bwana we. Huyu bwana labda watu hawajui. Nafikiria hii ni ligi yake ya 4 kama sijasahau. Ya 4, ya 4 aza ya 5 au ya 7 atatuambia, lakini ligi 4 mfululizo anacheza fainali. Alafu 3 anaibuka na ushindi. Tusubiri ya Jumapili tujue. Onana, mambo vipi?
Sana
Naona ndio unatoka mazoezini.
ya kabisa.
Maandalizi makali sana ya fainali.
Kama kawa.
Nusu fainali nasikia hukukuwepo eti.
Ya nusu fainali sikuwepo kutokana na changamoto za familia ambazo zilinikumba kanipelekea kutokuwepo kwenye nusu fainali.
Ndio. Ulitamani nini?
Mimi labda niseme kwamba nilikuwa na uhakika wa ushindi.
Kweli. Haya, tuambie kwanza. Hii ni ligi yako ya ngapi uko na timu ya Alliance?
Hii ni ligi ya saba,
Ya 7. Ligi ngapi unacheza?
amna ligi ya nane hivi.
Ligi ngapi unacheza fainali?
Ligi nne za fainali.
Katika ligi 4 umepoteza ligi moja.
Katika ligi nne fainali mbili, ndio
Fainali 4 umepoteza fainali moja. Mbili Ya AB3.
fainali ya AB3 na fainali ya Bilomba.
Okay, safi sana. Ile ya nani? Ile ya King Villa TV na nani na Kasako Cup awamu ya 3 nakumbuka. Poa. Ulivyopoteza zile fainali 2, ulivyorudi kwenye uwanja wa mazoezi, wewe uliona kama ulikumbukwa na nini mpaka fainali hizo mbili ukazipoteza? Na kipi kilikufanya na hapo uwanja wa mazoezi uliongeza nini?
Ya mimi labda tu niseme kwamba kitu ambacho nilikuja kujifunza kisha kupoteza fainali hizo mbili, nilikuja kujifunza kwamba udhaifu wangu upo kwenye mikwaju ya penalty. Maana nimekumbuka fainali ya AB3B nilishindwa kuibuka na ushindi kutokana na mikwaju ya penalty. Ingawaje nilijitahidi, lakini uwezo wangu bado ulikuwa chini sana kwa mikwaju ya penalty.
Kwa hiyo ulikuja ukamwambia kocha nini?
Ya mimi ilinibidi nikae chini, ingawaje mimi nisiwe mwongo kwa kuongea. Kambini kupata magolikipa makocha ni kipengele sana, lakini kutokana na uwezo ambao ninao mimi mwenyewe nilijiongeza kupitia zoezi ambazo niliandaa mwenyewe na nikaandaliwa na mwenzangu ambaye ni kocha ambaye alichukua Alliance. Alinipa moyo zaidi, akaniambia hapana, wewe ni goalkeeper mzuri, lakini jitahidi kuongeza zoezi la penalty. Ingawaje hakuja mazoezini kuniangalia, lakini alinipigia simu akaanza kunishauri ile ni zoezi tosha.
Watoto wadogo GRS hamkuperform vizuri. Shida ilikuwa ni uchovu au japokuwa kocha ametuambia kwamba kuna figisu ambayo ilitokea katikati, lakini na hata na nyinyi performance yenu uwanjani hatukuiona kama sawa.
Ya labda mimi tu nisiwe mnafiki kwa kuongea, GRS 100% wachezaji wa Alliance hawakuwa kwenye mood za ligi hiyo. Ya, ni kutokana na sitofahamu ambayo ilikuwepo kati ya wachezaji na kamati ya Alliance de Force.
Fainali Jumapili tarehe 7.
Tuambie maandalizi yako ikoje mpaka sasa?
Labda tu niseme kwamba maandalizi ya Jumapili, fainali ya Alliance de Fox na Regideso, maandalizi ni mazuri. Maandalizi ni mazuri na uhakika kwa maandalizi yao ambayo tunaandaa hapa, matokeo yatatoka mazuri sana.
Toka ligi ianze Shabani Cup, ni mechi gani ngumu ambayo umekutana nayo?
I say, nisiwe mnafiki kwa kuongea. Katika ligi ya Shabani Cup nimekumbana na vikwazo vingi sana, hususan mechi ya Diwani na mechi ya R1. Zile ni mechi ambazo zitabaki kwenye historia yangu ya goalkeeper.
Niambie ile goli ya R1. Ulikuwa umesha bana news ile wanasema post ile news tena engo kabisa yenyewe, lakini pale pale ulipokuwa ndo chuma iliingilia. Ulifikiriaje kuhusiana na ile mpira?
Ya ule mpira ni lazima uingie, kutokana na goalkeeper ni mtu ambaye yupo tofauti sana na mchezaji wa kati. Goalkeeper huu mguu wake akishauweka hapa ni vigumu sana kurudi hapa. Ule mpira kwa malengo ya namba 2 wa R1, hakuwa na malengo ya kupana mpira, alikuwa na malengo ya kupiga ndani. Lakini kwa bahati mbaya ule mpira
Ndani.
akaweka ndani, ila ule mpira haukufika ndani. Haukufika ndani. Zokora akawa anatoka sehemu kule, alipofika ule mpira ukampiga Zokora kwenye miguu.
Kwenye mguu na chuma. Aise, mimi niliangalia nikasema basi, lakini ni kijana ambaye namwamini Onana kwa mikwaju ya penalty. Sasa hivi ndio magolikipa wetu ambao tuko nao na wanatuwakilisha vizuri Nyarugusu. Bwana, ukisema Onana unasema Deza, ni watu ambao wanakuwa wanatusaidia sana. Kule upande wa pili tunamsema Bwana Richard kidogo kidogo na golikipa wa
Sio kidogo mzee. Sio kidogo mzee, kabla hujaongea nitakujibu hapo hapo Asman. Au sio?
Bwana we, hao ni magolikipa wetu ambao tuko nao kwenye hii kambi yetu bwana. Ukisema yetu tukae nayo kwenye milingoti miwili kwa mikwaju ya penalty au watikisi, mimi nakuwa niko na imani nayo kwa asilimia kubwa. Onana, tuambie Jumapili itakuwaje?
No.
Alafu kuna swali moja nataka kabla hujasema maswala ya Jumapili, hebu naomba unitajie wa namba 9 watano ambao wewe umeshakutana nao kwenye michezo yote na wakakusumbua golini mpaka wewe ukaona akasema hawa mpaka dakika 90 ifikie ni lazima watanifunga.
Mimi labda niseme kwamba mimi ni goalkeeper ambaye najiamini sana. Sasa hivi kambini nisiwe mnafiki kwa kuongea, manamba 9 wa kikatuni. Wale masumbufu manamba 9 kabisa, manamba 9 hamna. Ila wachezaji ambao wanasumbua sana kwa sasa hivi ni wing na mabeki. Maana nikitazama mechi ambayo tulicheza na R1, aliyetufunga alikuwa beki. Maana ndo aliyesababisha ile goli litolewa. Mechi AB3B aliyesababisha alikuwa namba 2 tena. Ina maana kwamba sasa hivi kambini namba 9 ni wale ambao wanaforce, sio ambao wanasumbua.
Okay.
Lakini sasa hivi namba 9 ambaye ni tishio kabisa na ambaye alikuwa anatishia watu wengi alikuwa namba 9 wa R1.
Zokora.
Sio Zokora.
Nani? Ushindi.
Ni yule kama ni Murundi Filipo.
Nani? Nani? Filipo.
Lakini ilipofika mechi Alliance de Force na R1, mimi kwa upande wangu nilitegemea sana beki wangu kisiki sana.
Nara.
Nikawa sina uoga, nikajua kwamba muda wote atamkaba tu na atafanya chochote. Mimi labda tu niongelee namba 9 ambaye waga mimi namuogopaga sasa hivi kambini, nisiwe muongo kwa kuongea, ni Zokora.
Zokora.
Yeah. Niulizie sababu gani nimesema Zokora. Zokora ni mchezaji ambaye kwanza ubora wake upo kwenye kichwa.
Okay.
Ya, na magolikipa wengi kambini kama manamba 9 wanaonekana kuwa bora zaidi ni mipira ya kichwa. Zokora hata golikipa awe mrefu kiasi gani, akipanda lazima afikie mpira.
Auguse.
Ni lazima aguse mpira. Alafu kama golikipa haupo makini lazima atasababisha. Mimi ndo namba 9 ambaye waga namuogopa kambini, sio mnafiki kabisa.
Tuambie maandalizi ikoje, alafu tunamalizia na swali ya unitajie wa goalkeeper watano bora kambini Nyarugusu.
Tuambie kwanza, tuanze na maandalizi. Yani hapa swali ambayo inafuata, maandalizi yako ikoje mpaka sasa kuhusiana na fainali ya Jumapili, alafu tukimaliza ile ndio unaunganisha na magolikipa watano bora.
Ya, sasa hivi maandalizi yangu kwanza mimi mwenyewe najiandaa vizuri. Niseme kwamba kwa ninavyojitazama mwenyewe maandalizi yangu yako poa sana, zaidi ya poa. Ina maana kwamba ninapokuwa mazoezini mimi mwenyewe najisikia hapa nipo vizuri kutokana na mchezo wa Jumapili, na uhakika 100% wa kutwala hili kombe, lazima nichukue.
Magolikipa watano bora.
Ya magolikipa tano bora kambini, labda tu mimi niongelee wale ambao ninawaamini.
Sawa.
Mimi namba moja ni mwenyewe Onana Save ya Alliance de Force.
Onana namba moja. Alliance.
Alafu na jina mpya ambalo nalitaja siku hizi, Code d'Alliance de Force.
Code d'Alliance de Force.
D'Alliance de Force.
Unasikia bwana? Code d'Alliance de Force. Ah, safi sana, nimelichukua. Nimelichukua Code d'Alliance.
D'Alliance de Force.
Bwana wewe usichezee wewe. Twende.
Ya namba mbili nimweke Air Save Desa.
Beza.
Ya namba tatu hapa, namba tatu hapa. Namba tatu hapa. Asfati Asmani wa Regideso.
Ndio.
Namba nne namweka Dogo Mandela, ingawaje ametoka kwenye makundi lakini ni lazima nimweke Mandela.
Sawa.
Ya namba tano nimweke goalkeeper wa Regideso. Ya.
Sawa. Hawa watano ndo wa kwako bora. Bwana, mimi nilikuwa na Onana Code d'Alliance de Force ndo jina yake mpya, na tusubiri tutamuona siku ya Jumapili. Mimi na imani naye bwana, huwa hajawahi kuniangusha. Hajawahi kuniangusha. Nikimuonaga yuko golini nasema hapo Alliance iko sehemu salama. Vipi kuhusiana na magolikipa bora? Kwa hao ambao unachuana nao unaona vipi?
Yani hapa kipengele.
Kipengele hapo.
Yani hapa mwanangu, yani brother, nisiwe mnafiki kwa kuongea. Hakuna goalkeeper hata mmoja ambaye nipo naye kwenye hatua hii ya toka nusu finali hadi kufika finali ambaye anaweza kaniogopesha hata mmoja.
Hata umoja. Basi tusubiri tuone wazee wa kuchagua watapigaje kura.
Maamuzi ni ya kwao mzee.
Bwana, acha mimi nikushukuru.
Asante sana.
Nikushukuru sana. Waambie mashabiki wako na mashabiki wa Alliance de Force neno yako ya mwisho kabisa ili tufunge kipindi.
Ya, mimi labda tu niseme neno langu la mwisho kwa mashabiki wa Alliance de Force. Nitangulize samahani kwa wote kutokana na kile ambacho mnacho. Nategemea walio wengi waliongea mengi, mimi kutokuwepo kwenye mechi ya Otro Asku, ila tu niombe samahani kwa hilo na niwaahidi kitu kimoja, ni lazima kombe nilete hapa M1. Hilo ndo la kwangu mimi kwa upande wangu.
Washahidi wanasikia, mashabiki wanasikia kwamba ni lazima kombe lije eme ya kwanza. Alliance de Force, je, watachukua? Regideso wana wamesema kwamba hawatakubali. 2017 walilipoteza hapa hapa kwenye huu uwanja. Sasa 2025 tena wanakutana. Angalia ni muda kutoka 2017 mpaka 25, kuna miaka mingapi hapa katikati? Bwana, shahidi dakika 90. Sisi wengine hatunaga maneno. Ya kwetu ni kwenda kutazama na kuchambua. Kulikuwa nami sauti sana maziwa bwana, mzee wa kubandika na kubandua. Nilikuwa na Onana Code d'Alliance de Force, Onana Save, Onana One. Ciao.
Abedi TV.